Wadogo. Ina maana unioni au? Ina maana kwenu hakuna wakubwa, hujafunza salamu, sio?
Ongea na mimi.
Oya, kumbe nani sasa? Oya, wajizima data mwanangu, sio? Oya mwanangu, nitaka hotspot sasa hivi na wifi yangu itakushinda kutumia. Hem, njoo hapa, mambo nini?
Mambo kaka.
Hem, njoo hapa mara moja. Ngedera sio manyoya wewe. Oya, hem njoo mwanangu, sasa nikatumia nguvu za ziada hapa, wengine wanajua tumestafu tu hapa. Oya, mkono nisaidia simu yangu hiyo wewe.
Kaka, simu yako iko wapi?
Si ndio hiyo imeweka kwa mfuko, nisaidia simu yangu bwana.
Hii ni simu yangu.
Oa, hem nipe simu yangu basi.
Kisu hicho, kisu hicho. Kisu hicho.
Usitake nikatumia nguvu bwana, maana hiki kinaua kwa sekunde bwana. Fanya mpango nipe simu yangu. Nipe simu yangu bwana. Hiki kinaweza kikaponza hata shingo yako. Nipe simu yangu. Unanipa simu hiyo au mpaka nitumie nguvu za ziada bwana mdogo? Nipe simu hiyo.
Wewe ulikuwa unataka kufanya nini kaka?
Nilisaidia simu yangu hiyo bwana. Wewe vipi? Wanipangia. Mpe simu hiyo wewe.
Lakini si kaka unatumia futa nirudishia.
Toa password hiyo. Toa password.
Yeah. Kuna credit hata bundles pia ziko hapo.
Angalau hapo tokosha nisaidia mdogo wangu. Maana ni muda kidogo sijasikia vitu vya Bob Marley, vitu vya Rastafari and Conquer the Babylon.
Zipo hapo ndani.
Okay. Na kuna mwanangu fulani huyu anajiita Broski Clement, namuita Joe, ni jomba langu mwenyewe. Kuna ngoma zake hapa. Utakosha download eh?
Nyimbo zake sina.
Hauna ngoma zake? Unakosaje kudownload ngoma za kichaa wangu mwanangu mwenyewe, damu yangu ile ile? Unakosaje ngoma za
Lakini
Oh mwanangu, mimi ni mtu mbadi, mimi ni mtu mbaya mwanangu. Mimi ni mtu mbaya, mpaka najihurumia. Mimi Israeli mwenyewe sina roho mwanangu. Oya. Mimi ni mtu mbaya mwanangu. Ila ni vile hujanisoma. Hujanisoma mwanangu. Unakosaje kudownload ngoma za kichaa wangu hapo kwa simu yako? Sema nini? Haizuru mwanangu. Mimi nitaona nitacheketua mbele huko kama vipi. Kwa hivyo jikatae.
simu yangu hiyo kaka.
Oh, usinisumbue kabisa. Kwanza umesema hauna ngoma za jomba langu hapa na umeniuzi ajabu yani.
Kwani lazima ni nyimbo za jomba lako?
Wasemaje? Wasemaje?
Kisu kaka.
Kwa nini hauna ngoma za jomba langu? Kwa nini hauna ngoma za jomba langu?
Kaka kisu hicho.
Kwa nini unakosa ngoma za jomba langu kwa simu yako? Kwa nini unakosa ngoma za jomba langu unavyonemba fresh? Wanachukulia poa, wanachukulia chicken chicken mayai, au sio bwana?
Samee kaka.
Oh mwanangu, mimi nakwambia nina roho mbaya mwanangu. Sema vile hujanisoma mwanangu, au sio? Oya mwanangu, nitakutenganisha kiwiliwili mwanangu.
Samee kaka, samee.
Nikusamee kirahisi rahisi tu, sio?
Samee kaka.
Nikusamee, au sio? Vipi uko na jigana fulani hapo nikupiga mwingi kwa mantilio, unajua sijakunywa chai tangu asubuhi.
Sina kaka.
Oh mwanangu, wewe si hauna pesa mwanangu. Nakwambia unipe jigana fulani wajikuta shobo, au sio mwanangu? Wajikuta najua sana, au sio mwanangu? Sasa nisikilize kwa makini mwanangu. Mimi naitwa Bonjour, jambazi la kwanza la Kikongo. Tehme longo la veste baza yuzo kompani ya gada. Check pass. Na popote utakaponiona, hii sura yangu hii, usikimbie hii. Au sio mwanangu? Sema fresh. Sema poa.
Poa.
Utakaponosi nikimbie mwanangu. Kwanza nataka nikufundishe uhuni mwanangu. Kwanza uko poa sana kwenye uhuni. Hapo wasemaje hapo? Inapingwa? Oh, inapingwa mwanangu, ankali inapingwa hiyo.
Haipingwi.
Bwana Yesu asifiwe kijana.
Baridi tu. Mambo vipi watumishi wa Mungu?
Hapana kijana, hizo sio salamu za kilokole, hizo sio salamu zetu. Unapoambiwa Bwana Yesu asifiwe, unajibu amina.
Okay.
Umri wako na mambo unayofanya ni vitu viwili tofauti. Sijawahi kuona mtu amefanikiwa katika hao mambo ya ukabaji.
Okay.
Sitaki kuamini kama kijana mdogo kama wewe, hao ndo maisha yenye umejichagulia.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu mmekuja kunichamba au sio bwana? Alafu hamuogopi fresh kabisa, watu wanapita kule ndichi nini, lakini nyinyi mnatekiriza yani wanangu, au sio bwana? Oh, mimi nawaambiaje?
Mimi mambo ya Mungu siyataki. Mimi nilikuwa kanisani tangu 1924 na sijapata faida yoyote yani. Nimechoka na mambo ya Mungu mimi. Mtu ananiambia nini nyinyi? Nimechoka kufanya kazi ya kanisa ambayo mshahara wake ni kwaya. Nimechoka. Na msiniambie kitu. Mimi ndio maisha nishajichagulia kuiba, nimekuwa mhuni, naingia ndani huko stendi naibia watu na kuna chochote mtanifanyia. Amniambii kitu chochote yani. Imani chukuliaje nyinyi chuka baridi baridi hiyo vipi nyinyi? Kama ni mapiano nimepiga sana ile, lakini wapi na mbona nataka mademu chache.
Kijana, unavyosema unatukosea. Tuko hapa kwa nia safi kabisa. Tunataka tubadilishe maisha yako.
Mko hapa kwa nia safi kabisa, au sio bwana? Leteni hizo habari zenu, hizo porojo zenu. Mimi nataka niondoke zangu nikasmoke weed maskani hapo, kuna wanangu fulani wanisubiri, kuna kipisi cha bangi ya Malawi hapo nikakifanyie.
Okay. Sisi ni waamini kutoka Mudzini African Gospel Ministry na tumekuletea habari njema, naamini utazifurahia.
Vipi? Habari zako ni njema kuliko kupata habari za kwamba anayekudai kafa ama anayekupenda leo amekukubali.
Ah, huyu kijana vipi?
Wazoee tu Pastor Abraham. Ujue vijana wa siku hizi wamechanganyikiwa. Dada hayo, endelea tu kumshauri shauri. Sisi ujue muda sio rafiki, wacha tuendelee huko mbele mbele huko. Pastor Abraham, hebu tuelekee, tuache mshauri vizuri, sawa? Sawa sawa.
Ongea na kusikiliza.
Sasa mbona unanitisha?
Sikutishi, nakwambia nakusikiliza.
Kaka, kama venye tumekwambia, nimekuletea habari njema, habari za Yesu. Na mimi nakushauri tu, ukimkubali huyu Yesu awe mwokozi wa maisha yako, atabadilisha maisha yako na kuwa mazuri, utaacha kuishi venye waishi.
Kisichana kidogo dogo kama wewe unajikuta umemshika Mungu sana, eh? Wa nini? Mungu wa nini katika maisha haya? Mungu wa kazi gani? Mungu wa nini? Alafu ukiachilia hivyo nikuulize, hivi unajua ni msichana mzuri sana? Wewe ni msichana mzuri sana. Ukiachilia huo utumishi kidogo, Ukichukua ile Biblia lako ukaliweka pembeni kidogo, tukaongea mambo mengine. Hivi hao wachungaji wenzio wenye misuti kama ya Mafarisayo na wenye wametaki ni kama capsules, washakwambia ni mzuri? Washakwambia. Achana na mambo ya Biblia hayo. Biblia la kazi gani eh? Kwanza msichana mzuri kama wewe sasa hivi unafaa uwe uko beach party, eh? Uwe sio wa kutoka kuzunguka na jua namna ile la jua la kuchoma la utosi mpaka unakuwa mweusi ti. Msichana mzuri kama wewe na ngozi yako laini inavyokuona kazuri kazuri, unakaa innocent, eh? Unapata eh? Msichana kama unafaa uwe uko beach, eh? Unakunywa vinywaji vya pesa, unakunywa cocktail, unapata zile mara kama hamna hamna kabisa hapo unapiga juisi yako ya miwa, unapata eh? At least unanenepa kidogo. Wachana watumishi wanakukondesha hawa. Na venyewe mwenyewe unakamwilikia mabaki kidogo. Ah, nikipita na wewe town watu wanakubali, wanajua eh, yes, napita na wewe popote na ujasiri, yani niko na beautiful girl. Vipi nikikwambia nakupenda na siwezi kuishi bila wewe? Wasemaje hapo?
We ndugu vipi?
Poa.
Yaani wewe unione leo unaambia unanipenda na tena huwezi kuishi bila mimi. Kwani kitambo ulikuwa unaishije?
Sasa kosa langu hapo ni nini jamani? Kosa langu kukwambia nimekuona leo nakupenda ama kukupenda kwenyewe ndio hutaki kusikia? Sawa nimekuona leo bali nimesema nakupenda na siwezi kuishi bila wewe. Kuna baya? Hakuna baya mama.
Kaa kwa kutulia na utulize akili yako. Maisha ya sasa ukitaka kufanikiwa bila Yesu ni sawa na kupuliza gunia tu. Kama itawezekana, nilikuwa naomba nisaidie na namba zako. Tutakuwa tunawasiliana na wewe na kukujulia hali mpaka pale utakapofanya maamuzi sahihi juu ya maisha yako.
Ukiachilia hivyo nikuulize, hivi unajua ni msichana mzuri sana? Wewe ni msichana mzuri sana. Ukiachilia huo utumishi kidogo, Ukichukua ile Biblia lako ukaliweka pembeni kidogo, tukaongea mambo mengine. Hivi hao wachungaji wenzio wenye misuti kama ya Mafarisayo na wenye wametaki ni kama capsules, washakwambia ni mzuri? Washakwambia? Msichana mzuri kama wewe sasa hivi unafaa uwe uko beach party, eh? Uwe sio wa kutoka kuzunguka na jua namna ile la jua la kuchoma la utosi mpaka unakuwa mweusi ti. Msichana mzuri kama wewe na ngozi yako laini ninavyokuona kazuri kazuri unakaa innocent. Eh? Unapata eh? Vipi nikikwambia nakupenda na siwezi kuishi bila wewe? Wasemaje hapo?
We ndugu vipi?
Poa.
Yaani wewe unione leo unaambia unanipenda na tena huwezi kuishi bila mimi. Kwani kitambo ulikuwa unaishije?
Sasa kosa langu hapo ni nini jamani? Kosa langu kukwambia nimekuona leo nakupenda ama kukupenda kwenyewe ndio hutaki kusikia? Sawa nimekuona leo bali nimesema nakupenda na siwezi kuishi bila wewe. Kuna baya? Hakuna baya.
Hello.
Hello, nani mwenzangu?
Mimi ni mwinjilisti Hayo. Nimetokea Mudzini African Gospel Ministry.
Oh, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Niko poa, wanaambiaje sasa?
Nilikuwa naomba nikualike katika ibada zetu za Jumapili.
Oh, sawa, sijakataa. Vipi, unaonaje kabla ya ibada nikualike kwanza tukutane, tuongee mawili matatu then next nitakuja kanisani kwenu.
Sawa basi.
Inawezekana?
Haina shida, nitapatikana.
Okay, sawa, nitakushtua basi nikupe location.
Sawa.
Poa, bye.
Bye.